Shirikisho la Riadha Tanzania RT limemfungia kwa muda usiojulikana kujihusisha na shughuli zozote za riadha kwa kocha ambaye pia ni wakala wa wanariadha Nelson Mrashani kwa sababu mbalimbali ikiwamo udanganyifu. Mrashani anadaiwa kuwadanganya baadhi ya waandaaji wa mbio na kumchezesha mwanariadha kutoka nchini Kenya Jerop Abigaeli aliyefungiwa na Shirikisho la Riadha Duniani. Ramadhani Mvungi kutoka Arusha anatuhabarisha zaidi.
Katibu Mkuu wa Shirikisho la Riadha Tanzania Wilhelm Gidabuday ameiambia Azam Sports kuwa makosa makubwa aliyoyafanya kocha huyo ni pamoja na kudanganya baadhi ya waandaaji wa mbio kwamba ana utaalamu wa kupima njia za kukimbilia na amekuwa akifanya hivyo ili kujipatia kipato.
Shirikisho la Riadha la Kenya majina yalikuwa sita, ikarudisha jina moja tu, wakasema sisi tunamruhusu mmoja tu, wale wengine hatuwaruhusu. Sasa shirikisho la watu likisema hatuwaruhusu, wanaweza wakawa na sababu. Labda siku hizi Kenya nako wana tatizo la kutumia madawa ya kuongeza nguvu, doping. Hivyo yule aliyowaombea Nelson Mrashani, na yeye alinakiliwa kwenye ile email, lakini kwa ukaidi wake akawa amewakimbiza kwa ajili ya tamaa ya fedha.
Gidabuday ameongeza kuwa zipo taratibu nyingine wanazozifuata ili kumchukulia hatua zaidi Mrashani.
Wanavyosema kwamba katibu ana chuki binafsi, lakini je, katibu kamwambia nenda kadanganye kwamba wewe ni mpimaji? Japokuwa mimi najua hana taaluma hiyo, lakini ili kumtendea haki nimeandika barua Shirikisho la Riadha la Dunia iweze kututhibitishia iwapo kati ya Watanzania ambao wamewahi kushiriki kozi ya upimaji, je, Nelson amewahi kushiriki? Barua ile ikija ndio itakuwa ushahidi wa kumfungia Mrashani.
Kamera ya Azam Sports imemtafuta Nelson Mrashani ili kuzungumza naye, lakini hakuwa tayari kuzungumzia jambo hilo. Ramadhan Mvungi, Azam Sports, Arusha.